So that we don't lose you.
Na tusonge mbele mtazamaji. Maafisa wa elimu mjini Thika wameanzisha zoezi maalum la ufuatiliaji kuhakikisha kwamba wanafunzi wote waliomaliza gredi ya 9 wameripoti katika shule za sekondari, wakionya kwamba hakuna mwanafunzi wa gredi ya 10 atakayeruhusiwa kubaki nyumbani huku masomo yakiendelea kote nchini. Maafisa hao walisema zoezi hilo linawalenga wazazi na walezi ambao wamechelewesha kuandikisha watoto wao katika shule za upili, wakisisitiza kwamba elimu ya msingi ni ya lazima na kwamba wazazi wanaowazuia watoto wao kubaki nyumbani bila sababu za msingi watachukuliwa hatua kali za kisheria. Akizungumza wakati wa kuwaaga wanafunzi walionufaika na ufadhili wa masomo wa elimu scholarship katika afisi ya naibu kamishna kwenye kaunti ndogo ya Thika Magharibi, mkurugenzi wa elimu Maurice Sifuna alisema kwamba elimu ni muhimu kwa watoto.
Alikuwa shule, nikagonjeka, nikapata stroke. Kwa hivyo kulikuwa na challenge mingi. Huyu wa grade 10 kusema ametoka grade 10, nilikuwa naona kama hatasoma, lakini sasa niko na tumaini atasoma kwa sababu ya elimu scholarship.
Mimi ni mzazi wa grade 10. Tunashukuru Elimu Scholarship imetuprovidea mattress, sanduku, dictionary, kamusi na zingine, na tunashukuru imetulipia fee, imetukamilishia hata school uniform zote.
Nimefurahia sana kupata scholarship. Hiyo itanisaidia kufikanishia kwa ndoto yangu, na nikimaliza masomo nitaweza kusaidia wazazi wangu, hata nisaidia watu wengine.
Basic education is compulsory, so that anyone the age as of school-going age, that is between 5 and 17 years, they should be in school. And therefore, any parent who knows that the child or his or her child is at that age, school-going age, and is in the house with him, these people will be arrested.
Chama cha wafanyakazi wa mashamba na kilimo kimeonya kwamba ushuru wa juu